أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo la tajwidi, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea na ahkam arra, ahkam za re, na leo tutachukua hukumu ya pili ya ra ambayo ni at-tarqiq, yani re nyepesi, re inayofanyiwa wepesi. Ndugu zangu Waislamu, kuna hali baada ya kuwa hukumu ya re nyepesi, basi re ina hali tatu ambazo zinafanyiwa re nyepesi. Hali ya kwanza, idha kanat, itakapokuwa hiyo re maksuratan, itakapokuwa ina kisra, basi ujue kwamba re utakapoiona kwenye Qur'an ina kisra, basi usije ukaifanyia uzito, bali ifanyie uwepesi. Mfano kauluhu subhanahu wa ta'ala, rizqa, re sio re, rizqa. Mfano mwingine alqari'a, malqari'a, ri isije ikawa ri, bali iwe nyepesi tu ri, alqari'a. Usije ukasoma alqari'a, la, sio alqari'a, bal alqari'a, ri, kwa sababu re hapa ina kasra, na itakapokuwa re ina kisra, basi hukumu yake ni kufanyiwa wepesi. Ama hali ya pili, idha kanat sakinatan, itakapokuwa hiyo re ina sukuni, lakini baada kasrati asliya, baada kuwepo nyuma yake kisra ya asli, tena laisa ba'daha wa laisa ba'daha harfu isti'la, isije ikawepo baada yake herufi yoyote ya isti'la. Tumesema herufi za istila ziko saba zile: khussa, dhaqti, qidh, khe, sad, dhad na ghain na t na qaf na dh. Kwa hivyo sije ikawepo baada hiyo re mbele harufu ya isti'la. Kwa mfano shir'atan, utakuta ain. Kwa hivyo ain si katika harufu za isti'la, bali ghain. Ghaini sawa, lakini ain sio. Kwa hiyo utasoma shir'atan, usije ukasoma shir'atan, shir'atan, kwa sababu re hapa na sukuni, nyuma yake kuna kisra asli na mbele yake hakuna harfu ya isti'la. Naam. Hali ya tatu ndugu zangu Waislamu, itakapokuwa arrau sakinatan, re ina sukuni vile vile, lakini sukuni yenyewe lilwaqfi alaiha, umeisimamia hiyo aya. Wa kablaha, na nyuma yake kuna yau madia au yau lina. Kwa hivyo hapa kuna vitu viwili mpaka vitatu. Itakapokuwa re kwanza ina sukuni, sukuni ya kusimamia, si ile sukuni yenyewe ya asli. Halafu wa kablaha, na kabla yake, nyuma yake yani kuna harfu ya madda au harfu ya lin. Mfano basir, utakuta mwisho kuna re, tumesimama. Alimun basir, tumesimama kwa re ina sukuni, nyuma yake tumepata ye ya madda, kwa sababu ye ya madda inakuwa ya sakina maksuru ma qablaha, ye ina sukuni, nyuma yake kuna kisra. Kwa hivyo hapa takuwa re muraqqaqa, basir, usije ukasoma basira. Naam, mfano mwingine khair, hapa takuta rau Ina sukuni ya kusimamia, nyuma yake kuna yau lina, sio yau ile ya mada, kwa sababu yau hapa ina sukuni, nyuma yake kuna fatha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio hali za re ya muraqaqa nyepesi itakapokuwa re ina kisra. Hali ya pili itakapokuwa re na sukuni, nyuma yake kuna kisra asli na mbele yake hakuna harfu miongoni mwa harufu ya istila. Na hali ya tatu itakapokuwa re ina sukuni ya kusimamia na nyuma yake kuna harfu ya madda au harfu ya lin. Wallahu a'lamu wa ahkam.